Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
It's another day na tumepewa baraka zote za kuiona siku mpya ambayo ni siku ya leo. Sifa zimwendee mwenyewe ambaye anatupa pumzi ya bure kila siku ambayo tunaipumua na hatulipii ushuru wala hatulipii kodi. Karibu sana kwenye ulimwengu wa taarifa zote ambazo zipo kwenye trend na ambazo zipo kwenye headlines. Hii ni sehemu sahihi sana upo, na kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba tunakufahamisha ama tunakuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Danny Dee TV. Na hii ni kwa sababu inawezekana pengine labda hujapata time ya kuweza kufuatilia taarifa kupitia television ama kufuatilia kupitia radio, basi kupitia simu yako ya mkononi ama laptop ama kompyuta yako inakupa nafasi ya wewe kuweza kuenjoy, kwa maana ya kuweza kufahamu vitu ambavyo vipo kwenye trend na ambavyo vipo kwenye headlines hapa nyumbani Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Ninayo story kuhusiana na msanii kutokea lebo ya WCB, namzungumzia CEO mwenyewe Diamond Platnumz, kuhusiana na ushauri ambao amepewa na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4, namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete. Utayafahamu hapa mambo ambayo ameambiwa na Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kupitia Danny Dee TV. Kaa na mimi niweze kufahamisha kunako dakika 10 za madini yaliyojaa zaidi kuliko kitu chochote ambacho unaweza kukifikiria. Mimi ni Johnny Martin, ni Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kwa sasa hivi ukisema wataje wasanii ambao wameweza kufanikiwa na kushinda sana kwenye muziki wa kizazi kipya hapa nyumbani, nazungumzia nchini Tanzania, yapo majina ya wasanii wengi sana ambayo yatatajwa, lakini jina la Diamond Platnumz lazima utalimention kwa sababu ya makubwa ambayo ameweza kuyafanya kwenye game, na ameweza kuwashawishi vijana wengi sana ambao pengine walikuwa hawajawahi kutamani kufanya muziki, lakini wamejikuta tayari wako kwenye muziki kwa ushawishi mkubwa jamaa ambao anaofanya kwenye muziki. Mbali na yeye kuwashawishi vijana wengi pia kuweza kujihusisha na game, lakini pia bado amewashawishi vijana wengi sana kufanya issue za maendeleo, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao pia wanasupport issue za maendeleo ziweze kusogea, kwa maana ya kupush harakati za maendeleo. Kama unakumbuka vizuri, mwaka jana aliweza kuchangia ujenzi wa shule ambayo ilikuwa inapatikana pande za kusini, na shule hiyo akasema kwamba atamalizia ujenzi, na baada ya kumaliza ujenzi basi shule hiyo itapewa jina lake, na mambo yalikuwa kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanahusika kwa kiasi kikubwa kwa sasa hivi, mbali na kuwa inspire vijana wengi, pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanachochea maendeleo zaidi kwenda mbele kupitia sanaa ya muziki ambayo anaifanya. Mbali na yeye kuwa na drama nyingi na vitu vingine vingi ambavyo amekuwa akivifanya vya hapa na pale ambavyo pengine vinawakasirisha na kuwakera baadhi ya watu, sana sana kwa mashabiki na watu wengine ambao wanapenda kumfuatilia mtu mzima Diamond Platnumz. Amekuwa akiendelea na drama za hapa na pale, lakini amekuwa ni mtu wa kuomba msamaha mara nyingi sana kila ambako anakuwa anakosea. Naweza kusema kwamba ni moja kati ya watu ambao sasa hivi wanafanya biashara nzuri ya muziki, na biashara hii imeweza kumlipa, na ni moja kati ya wafanyabiashara wazuri sana, kwa sababu pale ambapo anagundua kuna kitu hakijaenda sawa, basi anarudi faster na kuomba msamaha ili kuweza kuendelea na harakati zake za biashara zake ambazo anazifanya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni moja kati ya wafanyabiashara ambao wameweza kuwini kupitia biashara ya muziki. Kwa hiyo jamaa anafanya vizuri na amefanikiwa kupitia hilo. Sasa nakurudisha nyuma kidogo, miaka kadhaa ambayo ilipita, ambako ndo kipindi rasmi mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kufanikiwa kutoboa kwenye gemu ya muziki wa kizazi kipya, na ilikuwa ni awamu ya 4, kwa maana ya kwamba kipindi hicho mtawala rais alikuwa ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ndo kipindi ambacho Diamond Platnumz aliweza kufanikiwa kutoboa ama aliweza kufanikiwa kueleweka kwenye sanaa na kwenye industry kwa ujumla. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha awamu ya 4 ambako Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa madarakani, na ndo kipindi hicho ambacho alikuwa akipata pia support kubwa sana kutoka kwa watu mbalimbali, mbali na viongozi wa serikali, ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 ambaye alikuwa pia akimsupport sana mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini sio tu Diamond Platnumz peke yake, bali wasanii wengi sana walikuwa pia wanapata support kubwa na love ya kutosha ilikuwepo kati ya Wasanii pamoja na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4, namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho Diamond Platnumz aliweza kutoka kwenye muziki na watu wengi na dunia ikaweza kumfahamu kwamba Diamond Platnumz ni nani na anafanya nini mpaka leo hii jamaa amefikia pale ambako alipo kwa sababu tu ya harakati za muziki ambazo anazifanya. Though wakati anaanza wapo ambao pengine walijaribu kumbeza na vitu kama hivyo na kusema kwamba hatofika popote, lakini tunamuona jamaa yuko the top mpaka leo hii na bado anaendelea kufanya mambo mazuri kupitia muziki. Nataka nikuambie mambo matatu ambayo Diamond Platnumz ameambiwa na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4, namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete. Ni mambo gani matatu ambayo Diamond Platnumz ameambiwa? Nataka nikusogezee sasa hivi. Kwa hiyo kechi na usikilize kwa umakini zaidi mambo matatu ambayo Diamond Platnumz ameambiwa na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete. Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete amempa wosia mzito msanii ambaye ni star wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, kupitia kwenye moja kati ya mahojiano ambayo yameripotiwa kuwa Rais Kikwete alimuita Diamond nyumbani kwake jijini DSM na kumpa wosia mzito ambao uligeuka gumzo, huku star huyo akikomaliwa juu ya mambo matatu ndani yake. Sasa mambo matatu hayo nataka nikuambie ni yapi ambayo ameweza kuambiwa. Diamond ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa lebo ya Wasafi Classic Baby WCB alifunguka juu ya wosia huo kama ambavyo ilikuwa, na mnukuu, anasema: nilipokuwa Mwanza kwa ajili ya tamasha la Wasafi Festival, Rais mstaafu Jakaya Kikwete alinipigia simu na kunitaka niende nikamuone haraka. Jambo la kwanza ambalo aliniambia, alisema kwamba Diamond anasema, na mnukuu, baadaye nilikwenda nyumbani kwake jijini Dar es Salaam pamoja na mambo mengine. Nikiwa pale, kitu cha kwanza kabisa alinishauri nioe, kwani umri unaniruhusu. Diamond sasa hivi ana miaka 30 kama kumbukumbu zako zitakuwa vizuri, lakini pia anasema kwamba aliniambia muda mwafaka wa kuoa na kutulia, amesema mtu mzima Diamond Platnumz, na kuendelea mbele zaidi. Anasema jambo la pili, anasema pia alinionya juu ya kuposti video na picha kwenye mitandao ya kijamii zinazoonyesha nikitandaza pesa mezani. Na mnukuu, anasema hayo aliyasema baada ya mimi kuposti video kwenye Instagram ikimwonyesha Tanasha mpenzi wake mpya na mimi tukiwa hotelini nikihesabu maburungutu ya pesa na juu ya meza, wakati Tanasha akipiga selfie kwa kutumia simu yake ya mkononi. Na mnukuu, anasema rais huyo mstaafu ameniambia jambo hilo nililifanya halikuwa sahihi, ukitegemea kwamba kuna watu hawana uwezo kabisa wa kimaisha ambao watajisikia vibaya kuona mimi nikijionyesha kwamba nina pesa. Hilo ni jambo la pili ambalo aliweza kupewa kama wosia na rais mstaafu wa awamu ya 4, namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete. Na jambo la tatu anasema kwamba, jambo la tatu namnukuu, anasema kwamba aliniambia niwe makini na mambo ninayoyafanya, kwani mengine yanaweza kunijengea chuki kwa watu. Amenambia anaweza kuja mtu mbaya kunipongeza kwa mafanikio au jambo lolote, lakini siwezi kumjua, kwani atakuwa anakuja mbele yangu akinichekea usoni, lakini moyoni anakuwa na chuki. Kwa upande mwingine pia ameniambia na naweza kupata matatizo ya kipesa nitakapomfuata mtu mwenye chuki, na mimi ataishia kunipa pole tu usoni, lakini ndani ya moyo wake atakuwa na furaha. Hapo nitakuwa nimepata matatizo kwenye maisha yangu. Hayo ni baadhi ya mambo matatu ambayo Diamond Platnumz amepewa kama wasia na anatakiwa kuyazingatia. Pia inawezekana yakamjenga kwa asilimia kubwa sana kama akiyazingatia ama akizingatia vitu hivi ambavyo ameweza kuambiwa, na vitakuwa ni maendeleo ama vitamfanya aweze kuendelea zaidi na kuondoka ama kusogea zaidi ya hatua ambazo yupo kwa sasa, japokuwa tunaweza kusema kwamba bado hajafika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ana safari ndefu katika safari yake ya muziki, lakini pia kimaisha na vitu vingine kibao. Kwa hiyo kama akizingatia hili ama akizingatia haya, inawezekana basi akafika zaidi ya pale ambako anawishi kufika kila siku ambako inakuwa inakwenda. Kwa hiyo hivyo ni vitu baadhi ambavyo ameweza kuambiwa na Rais mstaafu wa awamu ya 4, namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete, kwenda kwa Diamond Platnumz, msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi kwenye muziki, lakini pia ni anatajwa ama anamtaja moja kati ya wasanii ambao wana ushawishi mkubwa sana kwenye jamii kwa sasa hivi, akiacha hivi vitu ambavyo amekuwa akionywa mara kwa mara ama vitu ambavyo amekuwa akiambiwa mara nyingi zaidi kuweza kuvirekebisha. Basi endapo atavirekebisha vitu hivi, basi tutamshuhudia Diamond mpya msafi mwingine na maisha mengine mazuri zaidi kwake atakuwa tunayashuhudia kila siku, na pengine drama zitapungua. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo Diamond anatakiwa kuvizingatia kwa ajili ya maendeleo yake. Unaambiwa asiyesikia la mkuu siku zote huwa anaweza kuvunjika guu. Kwa hiyo jamaa anatakiwa pia kuzingatia vitu hivi kwa ukubwa zaidi. Kwa kwanza kuweza kupata taarifa zote na information ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya Bongo kila siku. Hii ni sehemu sahihi pia kuweza kukufahamisha na kukujulisha kitu gani ambacho kinaendelea ama kitu gani ambacho kina trend. Wewe subscribe kwa maana ya kujiunga na sisi, na baada ya hapo utakuwa unapata taarifa zote on time kila siku, na kila kitu ambacho kinaendelea basi unaweza kukifahamu na unakuwa updated kupitia Danny Dee TV. Mimi ni Johnny Martin, ni the Certified Hustler aka Real Boy Eva. Napatikana kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva. Ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. Usipojituma utatumwa milele. Mungu hakupi kama hataki.